Subscribe my YouTube channel, Sammy Love.
We Mushizo,
Utawaua bwana, kama kawaida.
mambo vipi bana? Nimefurahi kukupata, tupige story kidogo.
Ya,
Kwanza hongera sana, moja kati ya vijana ambao wanafanya kazi nzuri kwenye singeli ni wewe.
ya, shukrani sana.
Ehe, ukipita huko kwenye mabaa sasa hivi sometimes hata mabaa makubwa unakutana na beats za kwako, sema we Mushizo, we Mushizo utawaua.
Ya, shukrani sana.
Hongera sana ndugu yangu. Okay, tuanzie hapo kwanza. Mushizo alianza hizi shughuli za muziki lini?
Kiukweli mimi muziki nimeanza muda kidogo. Muziki nimeanza muda na tuseme kwa kukadiria nimeanza kama sio muda sana, kama 2015 hivi. Ehe, 2015 nilikuwa bado nipo school bado. Lakini ndo nikawa serious na muziki. Sasa unajua kipindi ukiwa shule ukiwa na muziki, kwa hiyo kuna sometime kuna kitu kimoja lazima kitamzidi mwenzake. Kwa hiyo ikafika kama 2017 muziki kama nikastop fulani hivi, lakini nilipopita 2017 2018 nikarudi tena kwenye muziki, nikaanza kupiga biti zangu sasa zile. Unajua kupiga biti, unajua mimi sijaanza leo. Kabla sijakutana na msanii yote mimi nilikuwa napiga hizi biti, watu kana nisema sijui biti za vile biti sijui za boda boda sijui nini na nini, lakini mimi biti nimeanza muda. Nakumbuka 2019 ndo mara yangu ya kwanza sijakwenda kupiga show popote, nakumbuka. Na hapo sijaanza hata kufanya kazi na Balaa, sijaanza kufanya kazi na mtu yote. Nakumbuka ndo siku ya kwanza napigiwa simu, kuna washikaji fulani hivi wanatokea Ikwiriri, bwana Mushizo vipi? Kaambia kama kawaida, bwana sisi tupo Rufiji tunataka uje kupiga show. Ya kwanza nilistuka kwa sababu unajua mtu unafanya kitu, unajua upo tu mtaani hujijui watu wanakupokea vipi, lakini vitu vyangu vilikuwa vinaenda sana na watu walikuwa wananikubali, umeona. Alafu na sikuwahi kupigiwa simu na sikuwahi kupiga show kipindi hicho cha, yani show zile za mbali kama kipindi. Sasa ule jamaa ananicheki afa ananiambia Rufiji ndo wapi huko? Kwanza nikastuka sana. Kwanza nikaona shikaji majambazi nini hawa? Mbona kama inakuwa kuaje kuaje, yani sikujua hapo serious kiasi gani kwa sababu siwajui. Lakini nikakaa siku ya kwanza nikawazingua zingua bwana, nikaona hata siwaelewi, nikaona siku ya pili wakanicheki, siku ya tatu wakanicheki, nikaona wapo serious. Kwa hiyo wao walihitaji niende mwenyewe. Lakini mimi unajua kwa uoga, kwa sababu simjui naenda kwa nani na sijawahi kwenda mbali kipindi hicho. Nikachukua wanangu kama wawili, kwa hiyo tukawa watatu. Kaja wakatuma nauli nini, nikakubaliana nao, wananipa kiasi fulani nakumbuka, wakachukua magari wakatuelekeza, tukafika, nashukuru Mungu, tukafanya show vizuri. Lakini nimefika kule, cha ajabu huwezi amini, yani nilikutana na washikaji kwenye simu, biti nimetoa wiki, yani wiki hiyo ambayo naenda ndio kuna biti mpya nimetoa, lakini nilikuta washikaji kibao, yani biti zangu wanazisikiliza. Yani ni kitu ambacho cha ajabu. Hata ambapo nilipokuwa nakaa nilikuwa najichukulia kama mtu simple fulani, kwa sababu unajua huku Dar es Salaam huku mtu unajua ukiwa unapiga piga vibiti kipindi kile mtu anakuwa anakudharau, madj wengine nini au washikaji, huu nini unapiga piga vidude vya nini vya boda boda, unajua zile mtu anakuwa unapiga mabiti kwa ajili ya boda boda, sijui kelele. Lakini mimi nilikuwa najua nafanya kitu gani, lakini hawakujua kwamba, na mimi sikujua kama ipo siku nitakuja kupigiwa simu, lakini nilikuwa najua ipo siku nitakuja kufika sehemu fulani, umeona. Kwa hiyo 2019 nikaenda nikapiga fresh, lakini bado nikaendelea kufanya nini show nini kupiga biti zangu. Lakini nashukuru ilipofika 2020 ndo kama 19 mwishoni hivi 2020, yani kama 19 kama mwezi wa 12 ndo nikaja nikakutana na Balaa MC kama sikosei, tulikutana studio. Tulipokutana studio God ka bless, ndo likaja lile dude linaitwa Nakuja. Dude la Nakuja ndo likafanya vizuri, na hapo ndo rasmi sasa nikaingia kwenye muziki moja kwa moja.
Nataka nijue historia kidogo ya wewe na Balaa, alafu tutazungumzia historia ya Nakuja.
Yeah. Yeah.
Balaa kabla ya kukutana naye, yani mlikuwa mnafahamiana? Kwa sababu najua wote mko Mbagala huko Chamazi, mlikuwa mnafahamiana kabla?
Yeah.
Na kama mlikuwa mnafahamiana, mlikuwa washikaji, mlikuwa karibu ama ilikuwaje?
Ile nakumbuka mimi nilikuwa na msanii wangu mmoja hivi anaitwa Maniwida, nakumbuka kipindi hicho. Kwa hiyo unajua mimi nilikuwa nakaa, kuna sehemu nilikuwa nakaa lakini ndo nikahamia Mbagala. Kwa hiyo nilivyohamia Mbagala Mbande kule, umeona? Kwa hiyo nikakutana na jamaa Maniwida hiyo kitambo, mimi Balaa nilikuwa simjui.
Kwa hiyo Manida tulikuwa tunafanya fanya kazi, lakini mimi ndo nilikuwa nina moyo sana. Unajua zile, yani mimi ndo nilikuwa nina hamasa sana. Bwana wewe tuondoke studio, twende hivi, kuna studio gani bwana, sijui twende labda kuna studio bwana ipo Chamanzi inaitwa Vinanda. Ah, sasa hivi sema imehamishiwa Kisewe, twenzetu sijui nini. Kaambia tuondoke bwana, mimi sina hela. Unajua zile. Unajua kipindi kile mimi nilikuwa na hamu sana kufika sehemu. Kwa hiyo nilikuwa msanii hata kama hana hela, mimi nilikuwa natoa hela yangu au tunapambana tunachanga hela kwa ajili ya kwenda nini? Ya kwenda studio. Kwa hiyo nakumbuka Balaa MC sasa bibi na Balaa MC tumekuja kukutana studio ambao tulienda na huyo msanii wangu kipindi kwenda kurekodi
Msanii wako alikuwa anaitwa nani?
Manuida kitambo.
Okay.
Ehe, kwa hiyo tulivyoenda pale studio kwenda kurekodi pale, nakumbuka kitambo kidogo.
Sasa hapo kwa Fadhili hapo.
Hapo kwa Fadhili Chunchu hapo, hiyo kitambo hiyo. Hata Balaa bado hana hiti yoyote, bado hafahamiki. Kwa hiyo tumefika pale, tukamkuta mwana ndo Baraka kaa kwenye nini? Kwenye sofa. Unajua zile weka tulia pale kwenye sofa nini.
Anatubu.
Na siku ile hatukumkuta Fadhili, tulimkuta mdogo wake. Kwa hiyo niende kwa anamwachia kuproduce nini. Kwa hiyo unajua mimi nilikuwa mtu fulani ambaye natembea sana, afu ambaye nilikuwa nina vitu, yaani ambaye ni uwezo wangu yani ulikuwa upo tangu kitambo. Unajua zile. Kwa hiyo Balaa MC alikuwa yani alikuwa mtu tu ambaye kama unajua ile msanii ambaye labda anashinda tu studio pale, unajua zile yani hana thamani, unajua zile labda yeye amekaa tu labda anapiga madude yake, lakini unajua zile alikuwa hana hata DJ. Kwa hiyo kufika pale mimi nikapiga dude na ule msanii siku ya kwanza, tukaondoka. Salamu salamu tu zile. Sasa unajua ukirekodi kipindi kile mtu unakaa kama siku tatu unarudi tena, sijui unakaa sijui unarudi tena. Sasa sisi siku tulivyorekodi tukarudi tena, tukakuta nyimbo bado haijamaliza mix. Kwa hiyo so nakuja hiyo nyimbo yangu na huyo msanii ambaye tulifika Sasa tumefika pale ile nyimbo sasa haijamaliza mix, kipindi kile tunachokaa ile story story zile.
Ambaye ndo anakuja. Na Manuida
Bwana umeenda wapi sijui nini na nini na nini na nini, ndio tukaanza kufahamiana nini na Balaa, kwa sababu Balaa alikuwa mwana mmoja hivi pieces, unajua yule mwana ambaye unamkuta studio anakuaje kama yani anakuchangamkia. So wale unajua unaweza ukaenda studio mtu akufahamu akanafanya anakuvimbia fulani hivi, kwa kuwa naye mwenyewe alikuwa yupo kwenye kipengele labda sio juu, labda ndio maana alikuwa lakini kwa mfano ndo ingekuwa kwenye nini kwenye A list kidogo kuna madude kidogo, huenda tusingekuwa nini, unajua zile.
cha kuhangaika.
Kwa hiyo tulikutana wote hatujulikani. Kwa hiyo tulipofika pale chemistry zetu zikaendana, story story nini. Nakumbuka siku ya tatu nikarudi mwenyewe pale studio kwenda kufuatilia ile nyimbo, msanii yule hakuwepo. Sasa pale ile beat yangu ambayo nilimgongea yule msanii ilikuwa ni beat kali sana. Kwa jamaa, oh mwanangu mbona beat kali? Mwanangu nataka nitengeneze beat kwa ndo pa story story nini na nini. Ah bwana, alafu unajua bwana mimi sina DJ bwana, unajua nini na nini. Ah, una DJ nisikize ngoma zako. Kipindi kile Balaa alikuwa imba hata nyimbo zile, alikuwa anaimba nyimbo fulani hivi yani. Afu na kipindi kile muziki wa ladha ulikuwa kama umepotea potea. Kipindi kile ilikuwa bakola sana. Yani ilikuwa bakola sana kama sikosei. Kwa hiyo Balaa naye alikuwa ni mwimbaji bakola. Na ndio maana kwenye inakuja mule unasikia sasa hivi tuna nini? Tunabadilika badilika. Yaani yule yeye alikuwa ni msanii wa bakola. Kwa hiyo tulipokutana pale yale mazoea mazoea. Kwa hiyo siku ya tatu kutokana na kazi yetu mimi na yule msanii ikawa ndio siku yangu ya mwisho kufanya kwenda pale, kwa sababu nyimbo tuliipata. Lakini sasa kwa kuwa nilishatengeneza ujamaa na Balaa, unajua zile na mimi nilikuwa sina studio kipindi kile. Kwa hiyo tukawa tunachat, la kwa mwanangu ingia basi hata studio tuje nini tupige beat nini, kwa kama mwana. Kwa ile kwa mwana nini eti kukaa kukaa kupiga piga beat nini na nini, tukakaa kaa kushare idea, ikapatikana dude na kuja.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo wakati huo hata Fadhili pia hakuwaga mshikaji wenu.
Fadhili mimi nilikuwa namkutaga tu pale studio. Yaani mimi nilienda kwa Fadhili nilienda kama kufanya kazi. Ya, sio kama kiushikaji, lakini mshikaji alikuwa ni Balaa. Kwa sababu unajua tulikutana tu kanichangamkia nini, lakini mimi kwa Fadhili tuenda kama kufanya kazi.
Okay. Sasa hivi bado unafanya kazi na Balaa?
Ya, bado nafanya kazi.
Hapa katikati naona kama mlipoteana hivi. Yaani nilikuwa namuona Balaa MC yuko peke yake, yuko na Pacheco muda mwingine. Na wewe pia mkawa una mitikasi yako na vitu kama hivyo. Watu wengi walitafsiri kama mmegombana.
Ya. Hapana, unajua si binadamu. Unaona, kusema kutogombana sio kweli, nasoma na moja. Unajua hata wewe mwenyewe bro unatoa kwa karibu, unaheshimiana nao, umetoka nao mbali, lakini kugombana hiyo kupo. Haijalishi. Unajua kila mtu anakuwa na mudi yake. Unaweza mtu labda akakwambia hivi, wewe ukawa umechukia. Unajua zile, lakini kugombana kupo. Ya kupishana kulikuwepo, lakini kupishana kwetu ilikuwa kama faida. Huwezi jua, unajua ni mipango ya Mwenyezi Mungu, au sio? Kwa sababu Si kupishana kwetu, mimi kuna vitu kibao nimejifunza. Umeona, kwa sababu unajua kipindi ambacho nilikuwa mwenyewe. Unajua ukiwa mwenyewe kuna akili fulani ambayo unaipata ya ziada. Sasa ile akili sasa unayoipata unafanikiwa vipi? Ni kuamua. Kwa sababu ni kitu ambacho kinaogopesha. Unajua mtu kwenda kupiga show zako DJ kama DJ kufanya vitu vyako sio rahisi.
Sio jambo rahisi ya.
Yani sio rahisi, yani kufanya vitu vyako yani sio rahisi hata kidogo. Yani nakwambia ukweli bro. Yani sio rahisi. Kwanza unafika kwanza mtu kwanza ni watu yani kidadaa watu washazoea ni msanii. Wewe unapigaje show? Watu wanakuelewa vipi? Lakini kwa kuwa nimeanza ile career yangu ya mabiti ya bodaboda kitambo, umeona nimeanza ile kitambo sana tangu 2018 huko mpaka naitwa Ikwiriri huko napiga show nini. Kwa hiyo watu walikuwa wananifahamu vizuri kwenye beats na watu wananikubali sana hata kwa upande wangu mimi mwenyewe, umeona. Kwa hiyo kipindi kile haikuwa shida sana, japokuwa my brother ndo kama hivyo alikuwa yani tulipishana kwa kila mtu akaamua. Kwa hiyo alipata mtu mwingine alikuwa na rider kipindi kile. Kwa hiyo na mimi nikaamua, kwa sababu mimi sikutaka tena kuwa tena na msanii mwingine, kwa sababu unajua ukiongelea Balaa ni msanii mkubwa. Sasa kwa Balaa unataka kumgongea nani? Nataka kumgongea msanii mwingine wa chini. Kwa hiyo kipindi kile nakumbuka ilikuwa 2022 mwaka jana ile kama ya tulipishana pale, kwa nikawa napambana pambana mwenyewe, lakini kuna kipindi pia cha katikati nilikuwa nafanya kazi na Elisha. Unakumbuka eh? Ya pale pia tulifanya kazi na pia Mungu akabless tukapata hit kubwa fresh, lakini pia tukaja kwa bado nikaendelea na msimamo wangu ule kama Mushizo, kama Mushizo.
Unahisi mafanikio ya Mushizo labda kama hivi mabiti yake kutoboa sana, watu kumfahamu, kuwa anapata show za kwake binafsi, inawezekana nilikuwa chanzo cha nyinyi kupishana?
Kwani ina asilimia kubwa. Unajua mipango ya Mwenyezi Mungu. Sababu huwezi jua labda mtu anaweza akawa hajapenda labda combination ya Mushizo na Balaa au sio, akaamua kuharibu, lakini Mungu mkubwa. Unaharibu huko afu ndo unapandisha. Umeona? Kwa sababu ukiongelea hadhi ya Mushizo ni kubwa kutokana yani ni kubwa kulinganisha na ma DJ wengine. Kwa sababu gani? Kuna changamoto nilizipitia, au si watu wengi walifikiria ah, jamaa itakuwaje? Tunajua zile, lakini Mungu kabless. Mimi sikuweza mwenyewe, ni Mwenyezi Mungu tu mwenyewe, kwa sababu ni vitu vigumu, ujue sio rahisi kuamua kuanza kunini kupiga kama hivyo, si show zako, watu kwanza wanakuelewa vipi? Na pia hiyo pia kipindi hata nafanya kazi na Balaa before, kabla tujagombana, pia tulikuwa kabla yeye hajapanda kwenye show, yani mimi nilikuwa utaratibu wangu ni ule ule, kabla msanii hajapanda mimi ninakuwa nazipiga zile show zangu mpaka leo tunaofanya kazi, hata kama liwe hiyo show labda mimi tu niamue, lakini kwa sababu mimi nina mashabiki zangu, Balaa na mashabiki zake, afu na pia kuna mashabiki zetu, umeona. Kwa hiyo tunapofika pale mimi ninavogonga zile kabla hajapanda nagonga na warusha raia, unajua zile, nikimaliza nakuja Balaa napanda, tunaunganisha show, basi hapo show tunakuwa tumefanyaje?
Mmeiua.
Tumeua. Kwa hata kipindi kile tulipokuwa tumepishana kwangu kulikuwa na shida sana, kwa sababu unajua mimi naona watu wengi sana ambao yani labda wanatoka kwenye reli mawazo. Unajua mtu kipindi ambacho unawaza unajua unapoteza muda.
Yeah.
Yani kipindi ambacho wewe unawaza sana unakuwa unafanya unapoteza muda. Cha msingi ni kufanya kazi. Kwa hiyo mimi niliwaza lakini nikaachana na mawazo, nikaamua. Unajua, nikaamua bwana mimi nitafanya hivi na Mungu kabless. Nimepiga madude kama ile taarifa habari. Umeona ni kitu ambacho kimeenda sana. Na ile ilikuwa ni show ile. Ya, ile taarifa habari nikaja nikapiga kushoto kuna paja. Yaani popote nitakapofika sasa hivi ukisema kushoto kuna paja watu wanaelewa, lakini pia nina kazi zangu nyingi mpya ambazo nimefanya nyingi sana mpaka sasa hivi nina kazi yangu mpya ambayo inaitwa Polilo Pompola ambayo nimemshirikisha Chino Kid, Dance Official Mario. Polilo Pompola inafanya vizuri sana kote. Lakini pia nina kazi yangu mpya ambayo inaitwa Boda Boda, beat la Singeli. Na hizo beat sasa hivi yani nimeziboresha kwamba naonesha jinsi gani tunavyopanda. Umeona? Kwa hiyo beat story tu beat zinakuwa na video na sio video, ni video kali.
Okay.
Ehe.
Na hizi video unakuwa unafanya wewe sasa kama Okay.
Nafanya mimi. Ehe. Na nje ya beat pia na zile season zangu, ile season ambayo nimefanya beat, ile nayo pia ilikuwa yani ni kitu ambacho kimekuwa kikubwa sana. Yani katika kitu ambacho kimenigusa sana ile season. So si yani season ni kitu ambacho kimepokelewa vizuri sana ambayo nipo beach kama nagonga. Yani ile imeenda sana Tanzania, Zanzibar na vitu vyangu vingi sana vimeenda kama kushoto kuna paja, sijui Polilo Pompola, hii mpya nao boda boda, ni vitu ambavyo vinapokelewa sana kwa sababu unajua mimi nina mashabiki zangu. Watu wananipenda, watu wanajua, yani watu wanajua kitu gani ninachokifanya. Na mimi spoi. Hapa nilipo nina madude mengi. Afu mimi nina session nyingi sana. Naweza nikapiga beat, naweza na collab pia ambazo niliwashirikisha wasanii nazo zimekuwa hit song kama alomshirikisha Kidene inaitwa Nimemposti.
Popote utakapopita Tanzania, ngoma kali sana ile inasumbua, na pia nimemshirikisha Barobaro na Mwagilia Moyo na ngoma nyingi sana, na ngoma mpya ambayo nimemshirikisha Kaje, lakini pia nina magoma mengi mapya yanakuja, yani ni makali zaidi ya yale, na beats kali zaidi ya zile, mavideo makali, maseason makali, yani mwaka huu anachimbika sana, sio mchezo.
Okay, kitu gani ambacho huwezi kukisahau kwenye career yako ya DJ tokea unaanza mpaka sasa hivi? Yani kitu gani ambacho ukisema ila nye yote nimefanya ila hii kwa du?
Kiukweli vipo vingi sana. Unajua changamoto bwana kwenye kazi. Kwenye kazi kuna changamoto nyingi sana. Ila wa kushukuriwa ni Mwenyezi Mungu, kwa sababu unajua si wote tupo hapa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, umeona? Ila changamoto zipo nyingi sana, kwa sababu nikisema nikumbuke zipo nyingi sana, kwa sababu hata hiyo tu ghafla tu ile kugombana kwa tunajua mmetoka mbali, au sio? Maisha yenu yapo kwenye muziki, afu ghafla tu upo sehemu fulani, hujui unaenda wapi. Hiyo ni changamoto kubwa ujue. Lakini tumshukuru Mwenyezi Mungu nimevuka na bado nipo kileleni, watu wazidi kunisapoti, tafika mbali zaidi.
Okay, sawa. Sasa hivi kwa mfano msanii akitaka kufanya kazi na Mushizo kama official, awe mdogo awe mkubwa, vitu gani ambavyo Mushizo anazingatia?
Kiofficial kama kumgongea kwenye kwanza yeye mwenyewe lazima aogope, unajua? Yaani lazima aogope kwa sababu unajua ukiongelea Mushizo kama Mushizo yeye mwenyewe tu ana nini, ana show zake, na show zake sio chini ya 5. Anapiga show analipwa hela nzuri, umeona? Kwa hiyo afu chengine sio la, yani sijui niseme kwa upande gani, kwa sababu si nipo na Balaa MC, official DJ wa Balaa MC sasa hivi bado ninafanya kazi. Kwa hiyo tutaangalia jinsi gani ya makubaliano, labda nipige naye tu show moja kama nitakuwa sina kimeo, lakini mara nyingi sana mimi napenda kusimama mwenyewe kwenye njia yangu kama DJ.
Okay, kuna vijana wengi wako mtaani, ma DJ, wasanii wanatamani kuja na kufika sehemu ambapo Mushizo amefika. Wewe unawaambiaje?
Cha msingi ni kutokata tamaa, wapambane, lakini pia wasipende kushindana. Unajua kushindana kunapoteza sana. Yaani usipende kushindana na mtu. Yaani ni bora utamani alichokifanya afu ufanye juu yake, lakini sio kushindana naye. Yaani wewe fanya kazi, usishindane na mtu. Shindana na mtu utafeli. Utafika sehemu mtu atapigiwa, unashindana naye atapigiwa shangwe kuzidi wewe. Kwa moyo utajitia tena mawazo, utojikubali tena, utakuwa na confidence. Hapo ndo mwanzo wa kufeli. Kwa hiyo fanya unachokifanya, amini unachokifanya, acha mashindano, pambania nafasi yako, utafika tu unapopataka.
Bwana Mushizo, nashukuru sana.
Yeah.
Tumepata muda mzuri wa kuzungumza, naamini tutapata wakati mwingine pia kupiga story.
Yeah.
Shukrani sana.
Pamoja.
Subscribe my YouTube channel, Sammy Love.